Nataka leo nionyeshe remedy mzuri sana yenye imekuwa ikifanya kazi mzuri sana alhamdulillah. Na hii remedy ni ya wanaume na wanawake wenye wamenyonga sana. Wanaume wenye wako na shida ya kunyonga na unajua kwa namna moja ama nyingine umeathirika na kule kunyonga. Sawa, kunyonga kuna kuanga na side effect. Manake kunyonga ni nini? Kunyonga ni kunyonga, umekaza kiungo, halafu kuna mishipa ambayo inaanza kukosa kupitisha damu vizuri, halafu kuna brain yako yenye wewe umeilemaza. Kwa sababu kunyonga unataka umwage haraka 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 haraka, si ndio? So pia brain yako hivyo ndio inafanyanga kazi. Ukienda kulala na mwanamke, ile brain si uko nayo bado, unapata dakika moja umeshamwaga. Na ulikuwa mtu mzuri, lakini juu ya situation ikakupata hapo. Wanawake wenye unyonga, unaona venye tunaekanga Omo kitambo. Mi nimekawia bila kufanya hivyo juu niko huku Gulf. Wale unakumbuka ukieka Omo kwa maji, si tunapiganga hiyo Omo chwa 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 ndio povu itoke. Sasa hivyo ndio wanawake unyonga. Hii mkono chwa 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 chwa, dakika moja anamwaga. Sasa huyu naye mwanamke, ile clitoris uanga ni kiungo tu kama cha mwanaume, kwa sababu clitoris inapigangwa damu, damu inapampiangwa kwa clitoris ndio kanakuwa na clitoris ndio ending nerves. Na wakati sasa unakuwa mwanamke haupati hisia na uko na clitoris zako hakina hisia, inamaanisha umesha kidamage. Pia hiyo inapigangwa damu kama kiungo cha mwanaume, na ndio mnaonanga kinasimamanga, kile kitoli kinasimamanga chenyewe kinakuwa kinakaza, hata unaona mishipa wa mama. Na hapa juu tulisema hapa kwa hiyo clitoris kinaoshangwa, usipofanya hivi uoshe kananukanga vibaya kama kananukanga. So kazi tunayo. So nataka mwanaume mwenye kama unajua umeathirika kwa hizo namna, alafu pia wanaume wenye wako na kipara, haumei nywele. Na hata kama wewe ni mwanamke na umei nywele, leo nataka niwapatie remedies nzuri sana. Sijui kama itakubalika hapa kwa TikTok nikisema, lakini sita risk. Kwa sababu jana pia nilirisk, mliona jana niliwatolea full video ya 17 minutes juu ni ya YouTube. Kuposti hapa hiyo video haikuenda. Unaona, na juu nilitaja vitu. Ukitaja vitu hapa TikTok vitu haziendi. Nikiwaonyesha vitu video haiendi. Ina maana gani kose kuenda? Kwa hivyo tarajia kuwa hii video, full video na viungo zenye nitawaelezea zitakuwa huko kwingine. So, wanawake, unapata sisi tunadhanianga tunanga side effect ya kunyonga, lakini side effect iko tu kama mwanaume. Kwa sababu wakati wewe ni mwanamke umezoea kunyonga, si unakuwaga unataka kufanya haraka haraka hiyo kumwaga ufike kileleni uishe, upumzike. So pia wakati umekuwa na mume wako, mume akiingia tu hivi, akipiga tu hodi ngo, akiingia, unachukua ile mkono yako, ile mkono yako kwa sababu haisahauingi, unaiweka pale mwano, unaanza tua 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 dakika 2. Mwanaume hajamaliza, mwanamke umemaliza. Umejimwagisha hapo, hujangoja hata mwanaume akumwagishe. Maana pia kuna wanaume hawajui kumwagisha mwanamke. So ukijua mwanaume wako hajui kumwagisha, wanawake ndio wanajimwagishanga. Sasa shida inatokeanga ukiwa kama mwanamke umemwaga mbele ya mwanaume, unachoka, ni kama umefanyishwa kazi kutoka saa 12 na Waiguru mpaka saa 9 ya usiku, si ndio? Unakuwaga yani umechoka hiyo mwili, ukishamwaga umechoka, hautaki chochote, sasa unataka kupumzika, alafu kasingizi kanakuja. Alafu kuna huyu mwenye ako juu yako ako na kilo 90, ako na kilo 100. Sasa unaanza kumwamsha toka. Unasikia huyu mtu hata ndio amekuletea matatizo kwa yeye ndio amekuletea shida kwa maisha yako, atoke. Manake wakati haukuwa umemwaga, haukuwa unasikia mwanaume akiwa mzigo ama akiwa mzito akiwa juu yako, lakini juu umemwaga, kwanza unamvutanga hivi, toka. Mwanaume Hajamaliza haja zake, mwanaume ndio sasa ameanza. Wewe juu ni kinyongezi mwanamke, umenyonga, umemaliza mbele ya mwanaume. Mwanaume sasa wewe unakuwa huko active. Unakuwa huko active na mwanaume ana feel hauko active. Haya, kama huko active, hii kitumbua inakaa venye inataka, sasa inapumzika pia hiyo. Misuli hazikazi. Huwezi ukakaza misuli bila hisia na mwanaume ako ndani. Ile mwanaume, ile kabla hujamwaga unataka kumwaga ndio inafanyanga hata unakaza zile hisia, una hivyo, unafanya hivyo, una hivyo. So kukata story short, hizi stories ni nyingi na ni stories zenye si rahisi kuziongelea, especially sisi tushakuza watoto. Unakuwa sasa wewe umeanza mwanaume ataanza kukumbuka. Huyu siku na wana, anaanza kukumbuka wapenzi wake wa kitambo, anaanza kukumbuka mwanamke mwingine, na hivyo ndio utajipotezea mwanaume, na hivyo ndio mwanaume ataenda, na hivyo ndio utaanza kucomplain. Unaona? Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke na unanyonga, jua kuna madhara yake. Sawa. Haya, wewe mwanaume, vile vile mwanaume, wakati tu umeingia ndani ya mwanamke, kwa sababu brain zako zinajuanga ni ushazoea kunyonga. Sasa hapo unataka dakika moja unamwaga, hujamalizia ule mwanamke, hakuna kitu umefanya, na umechoka na umepumzika. Unaona? So unapata kwa ndoa mwanamke anaenda nje, mwanaume anaenda nje. Hiyo ni mbaya na ni kitu tunaweza tukakitengeneza pale jikoni na tukakitengeneza na kikakuwa kizuri. Kwa hivyo wewe kama mwanamke, kama unanyonga, jua kuna madhara yake. Ile siku clitoris ataacha kusimama dede na ataacha kukua na ile ka sensitive kazuri, hiyo ndio siku utakuwa umeathirika. Wanaume ni wengi mumeathirika, mi najua stori zenyu, si sahi ya tumeanza kuongelea hii kitu. Every mwaka natoanga video kama hii, na pia ninawaambia kukata story short juu naona video imesharefuka. Kuna vitu nataka kuwaambia, aina ya mafuta yenye nitakuonyesha venye utaichanganya ndio ukue una massage njoni, na wanawake unaweza ukamassage clitoris. Wanawake nitawaambia vitu aina mbili nzuri sana yenye sasa hapana. Alafu wanawake wenye mnatakanga zile maminini kubwa kubwa kama za watu wa Uganda, nitawaonyesha tu venye mtafanya. Kwa hivyo wanaume, nataka niwaonyeshe venye mtafanya na venye utajitengenezea mafuta yako wewe mwenyewe ya kupaka kwa kipara. Na hii yenye imagine unapaka kwa kipara ndio unapaka kwa njoni, ndio unamasaji njoni. Na siku zote ukimasaji njoni, make sure njoni hayuko active, amelala anang'olota, mpake ndio akisha kukuwa active anaamuka, na hata Joni anashindwa kariki, kwani leo kuna ehe. Usipake njoni akiwa active. Na the same thing yenye utapaka, imagine ndio utakula, ndio utakula mpaka zile vitu Mungu alipatia wana wa Israeli ndio waendelee na safari. Mnajua kuna kitu Mungu alipatia wanaume wa Israeli ndio waendelee na kazi, ndio waendelee na Injili, ndio wakuwe na nguvu za kuzalisha, wakuwe na nguvu za kiume na wasigonjeke hii ugonjwa inagonjekanga wanaume ile ya nini. Si mnajua tukitaja sasa hii nini haitakubaliwa, ile tenzi ndume. Tenzi ndume wanajua na hawatajua tenzi ndume. Ndio wanaume waendelee na Injili na at the same time wakuwe na mood, wakuwe na furaha. Hiyo mnaonaje wa baba? Hebu tuende kwa hiyo part ingine itakuwa huko. Kwa hivyo ni search Zamzam Rehema, ukuje uwatch video ufaidike, na uende ufaidike, ufaidishe wanaume wengine. Wamama, clitoris ndio mwanamke. Usijifanye hapo ati unatengeneza uso na clitoris ishakufa. Wacha clitoris ikuwe active. Ikuwe active mpaka siku unakufa kiko kimesimama imara. Clitoris inakuanga active. Na ndio ulikuwa unaona walikuwa wanaikata ndio mwanamke asikue nini tambaya. Unaona? Na hizi vitu ndio tunakula. Tunapunguza usee, si munaona? Si munaona? Si niliwaambia mimi nitaanza Nitaanza kukua kasichana, mkaona ni mchezo na po Mwenyezi Mungu ni protect, wasiniroge, wasinionyeshe aini. Mimi naona nikirudi under 16 kama huja notice. Niko hivi na sina filter. Hai, kondekele tu. Si nimeshakuwa kasichana sasa ni nini imebaki? Mimi nimeshakuwa msichana, naendelea ku reverse. Na wanaume wenye mko android menopause, hii bidhaa itawasaidia tena sana. Kwa hivyo karada, eh? Tuende hiyo part ingine niwaambie haraka haraka. Uchukue kitu ya kwanza, enda utafute ndulele. Hizo ndulele ukaushe. Matunda ya ndulele ukaushe. Ukikausha uisage, inakuwa unga finyu kabisa. Sawa. Ukishamaliza, nenda uchukue kitu inaitwa Kigelia Africana. Kwa Wakikuyu na Wakamba tunaitanga mwatine ama muratina. Hiyo ki sausage kina mbegu ndani, uweke kwa pan, ukaushe, usage unga. Sawa. Hii inatakikana ikiwa unga. Sawa. Urudi uchukue fenugreek. Unajua fenugreek? Uwatu. Uwatu usisage. Na pia unaweza ukasaga. Lakini sasa uwatu mimi nimekuachia hapo. Ukitaka kusaga, ukitaka usisage ni sawa. Uchukue uwatu. Tuko pamoja. Alafu uchukue jinja mbichi. Jinja uandike, uchukue jinja mbichi ama kitangawizi mbichi. Sawa. Alafu uchukue kitunguu ya maji mbichi. Sawa, tunaendelea. Kitunguu ya maji mbichi. Uchukue mbegu za malenge, ile pumpkin seeds, ile ya green. Si unaijua hiyo pumpkin seed? Uchukue, ufanye nini? Hiyo pumpkin seed tunataka mafuta yake. Hata usichanganye na hii, tunataka mafuta ya pumpkin seed. Mafuta ya pumpkin seed, venye ile mafuta ya mustard seed inatengenezwa, tunataka mafuta ya pumpkin seed, mustard seed. Mustard seed mnaijua, black seed oil tunahitaji, tunataka mafuta ya mnyonyo na tunataka mafuta ya kondoo. Sawa? Na tunataka mafuta ya zeti zaituni. Mafuta ni aina tano. Ukichukua hii mafuta aina tano pamoja na zile tumesema watu, tumesema ile sausage, mbegu za Afrika, ile Africana muratina, alafu kuna ile ndulele, unga wa ndulele, sawa, na unga na uwatu inaweza ikakuwa unga ama isikuwe unga, hata hii ingine itakuwa unga. Uchukue sufuria, sawa, uchukue sufuria, uweke mafuta yako yote uchanganye hapo, na uchukue zile vitu viungo nimekuambia uzieke pamoja, kitunguu ikiwa tu hivyo venye iko, sawa. Alafu uchukue maji moto kwa sufuria ingine, uwekelee juu hii mafuta juu ya ile sufuria iko na maji. Alafu jiko yako uzime moto kidogo na uweke mabati pale chini, ndio tunataka ile moto kwa umbali. Alafu hiyo moto imezibwa, imezibwa. Wacha hiyo mafuta. Kwa hivyo hapo utakuwa umejitayarisha na gas ama jiko. Sana sana inaweza ikakuwa ni gas ama stove ama jiko yako iwe isikuwe na moto mingi, ikuwe ni kidogo tu, kidogo tu, juu tunataka joto kwa umbali. Wachana na hiyo mafuta ikae hapo masaa 6. Ndio nakwambia hapa utajitayarisha. Manake unatengeneza mafuta moja murwa kabisa. Wacha ikae masaa 6. Ikiendelea kujichanganya yenyewe. Ikishajichanganya, enda uchukue uchuje. Ni nini utachuja? Chuja hizo vitu zote. Ukishazichuja, eka pembeni. Sawa? Sasa utabaki na mafuta yako ambayo inateleza, ambayo ina harufu nzuri, ambayo ni nzuri sana. Ukienda kuinunua utainunua milioni hiyo mafuta. Hiyo mafuta utakuwa una masaji nayo kiungo chako cha kiume, una masaji, unajikanda nayo kabla hakijaamka mara 2 kwa siku. Alafu mwanamke atakuwa anachukua uto tu mafuta. Unajua sasa mwanamke inakuwa ni tofauti na wanaume. Anachukua uto tu mafuta, anafanya ni kama anafanya ile yake hivi.
Ndio mishipa iweze kupinduka, yani iweze kunini. Alafu mwanamke kama mwenye anataka pia ile ingine ya Uganda ikuwe kubwa, anachukua tende, anatoa tu hivyo. Hata hii tende inafanyanga kazi mzuri kwa wanaume, tende na mafuta ya kondoo, tende na asali. Unapaka, inafanya ile ngozi inanyoroka na inafanya inakuwa mrefu kwa sababu material ama nyama yenye inatumiwa huko ni nyama yenye kujivuta. Kwa hivyo itajivuta. Tumemaliza. Then hizi vitu tumesema ndio tutakula. Usikule ndulele. Sawa, usikule ndulele. Lakini hiyo fenugreek, hiyo mustard seed, hiyo black seed, hiyo Kigelia africana mbegu zake, kitunguu na mbegu za malenge pia unakula. Kwa hivyo unakuwa unatengeneza nje na ndani. Mbegu za malenge unakula zikiwa peke yake, uwatu unakoroga na maji unakunywa, ama unausoak kwa maji unakunywa, kitunguu unachemsha unakunywa, ginger na kitunguu unaweza ukaweka pamoja na ukakunywa. Zile mbegu za Kigelia na Africana ukisaga zikikuwa powder kijiko moja unakoroga kwa maji unakunywa. Unaona? Sasa black seed unakula. Si unaona? Sasa ni neema za Mwenyezi Mungu gani tunakanusha? Unaweza ukajitibia wewe na sasa uko wewe ni mama unasumbuliwa na menopause, wewe ni baba umeingia android menopause, hizi vitu zote zitakufaidi na zitakusaidia. Kuna kitu hamujaelewa. Kama kuna kitu hamujaelewa, muniandikie mkiwa wengi pale kwa comment section, turudie hii video tena. Si mbarikiwe na tuendelee kusapotiana. Vitu vizuri nawambianga zinakujanga kila muda. Kama hujaelewa, unaweza pia ukachukua namba zangu kwa TikTok, kwa bio, ukuje uchukue namba zangu unielezee. Lakini ukikuja WhatsApp lazima unilipe. Sasa hii ndio inakuanga shida ya kukosa kukua makini kusikiza video. Hii ndio shida yenyu, mnasema video ni mrefu, lakini sasa mnataka kujua kila kitu, hamtaki video ikuwe mrefu.